Sasa mimi nataka uniambie hivi, siku ile ya kwanza baada ya mama kweli kusikia kwamba una kipaji na akaenda kuonana na producer, siku unawimba wimbo mbele ya mama siku ya kwanza, yeye aliupokeaje?
Aliupokea vizuri. Ndio.
Na watu wengine labda umewahi kuperform sehemu nyingine tofauti na kwa mama tu, wao nao pia waliupokeaje?
Waliupokea vizuri kwa sababu inafunzwa, inafundisha. Ndio.
Labda yamkini na baba pia aliusikiza. Kote nataka tuguse tujue. Na baba naye baada ya kusikiliza, labda alimpigia mama simu, labda mama alikudokezea kwamba babako amenipigia simu baada ya kusikiza wimbo, au na yeye alisemaje kwa upande wake?
Aliona ni mzuri pia upande wake.
Hakusema chochote kwamba narudi nyumbani?
Hapana.
Hakukutia hata moyo?
Hapana.
Tuelekee kwenye wimbo wa pili. Wimbo wa pili ni wimbo upi sasa?
Wimbo wa pili unaelezea wazazi. Yaani wazazi sana wanapenda magic, uchawi. Kwa wakisha wanajua kwamba ukiua mtoto unapata hela.
Wewe umeujuaje uchawi?
Uchawi. Uchawi mimi nausikia kwa sababu uchawi mimi nausikia.
Yaani kujua kwamba sasa baba na mama watakaa watazungumza tumtoe mtoto wa kwanza. Wewe ulijuaje?
Kwa sababu hivi vitu naviona. Ndio. Waganga wengi nawaona huko mitaani huko.
Labda vile vile tunarudi mara ya kwanza kama nilivyokuuliza ile swali. Wakati wewe unatunga wimbo, hebu nitajie matukio matatu ambayo yeye alikugusa mpaka akakufanya uchukue biki na daftari na kuchukua hatua kwenda studio kuingizia sauti ili upate wimbo unaohusiana na haya matukio.
Ya kwanza ni watoto, yani wazazi kulawiti watoto wao, mama kumshawishi mtoto wao.
Hayo ndio matukio ambayo wewe unaona yalikugusa sana mpaka ikakupelekea ukatunga wimbo.
Ndio.
Yamkini mtazamaji wa Malaika TV anajiuliza ni wimbo upi huo, labda anahisi tunauzungumzia tu, anasema labda hajaimba yeye, wanajadili wimbo wa mtu mwingine. Na wenyewe tungeomba utupe kionjo kidogo tu kwa zile yale maeneo ya muhimu sana ambayo yana ujumbe wa kuifikia jamii. Hebu tuende.
Naam. Ngoja niwaambieni wazazi, siri ya utajiri ni kufanya kazi. Acheni imani potofu. Wazazi mnatutesa, mnatutoa kafara sisi watoto. Wazazi mnatutesa, mnatutoa kafara sisi watoto. Pesa mali unaweka mbele nyie wazazi, utu wetu hauna maana, mtatubu wapi? Tamaa zenu ya mali. Baba na mama mkalizia, mkaenda kwa mganga, mganga akawadanganya, toa mtoto wa kwanza, mali nyingi utapata. Wazazi bila huruma, na kweli mnatuua. Thamani yetu watoto iko wapi?
Asante, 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 asante. Ni moja kati ya vitu kama unavyoona vinagusa. Mimi kimenigusa bana. Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya wahanga ambao ilitakiwa watolewe kafara ili babangu na mamangu wamiliki mali. Lakini kwa imani ya mama mzee mimi nikanusurika. Kwa huu wimbo bana moja kwa moja umegusa maisha yangu. Sasa tunataka utuambie bana, hivi vitu tumezoea kuviona kwenye movie, watu wanacheza movie, wanacheza vitu kama hivyo, lakini waimbaji hawaimbi. Embu unipe ka story karefu kidogo ambako kalifanya wewe mpaka ukaja ukatunga kitu kama hichi. Hebu nipe kale ka story ili na mimi nitamani, yamkini na mimi nitakuwa mwimbaji. Hebu twende.
Kwanza nilikuwa ni kama tu vile ya kwanza. Naangalia majirani zangu wanakubaliana, wanaenda kwa mganga, wanasema toa mtoto wako utafanikiwa. Na kweli wanatoa. Ndio.
Kwa hiyo ikapelekea wewe kuumia ile hali, unaona watu wanatoa watoto wao.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unaumia.
Ndio.
Kwa ukaona njia rahisi ya kufikishia watu ujumbe ni kutunga wimbo.
Ndio.
Na wimbo wenyewe ndio huu sasa.
Ndio.
Labda pia tunataka kufahamu wewe kama wewe ni mwaka upi au ni siku gani ambapo ulihisi kwamba kuna chembe chembe za wewe kuwafikishia watu ujumbe kwa njia ya uimbaji?
Mwaka jana.